In the near future.
Tukiwa bado maeneo hayo ya Nyanza, ni kwamba familia moja katika kijiji cha Kanyaluo, kaunti ndogo ya Rachuonyo Kaskazini, inadai haki baada ya mtoto wao Clinton Otieno mwenye umri wa miaka 27 kudaiwa kuchomwa kisu hadi kufa kufuatia vurugu kati ya makundi mawili ya vijana katika baa moja, tukio ambalo polisi walilihusisha na tofauti za kisiasa. Ndugu wa marehemu Eric Otieno, ambaye alikuwa akijaribu kuingilia kati, alipata majeraha tumboni na kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa Rachuonyo ya Kaskazini Peter Wala alisema hakuna mshukiwa ambaye amekamatwa kufikia sasa, huku uchunguzi ukiendelea. Wala aliwataka wanasiasa kuepuka uchochezi wa vurugu, akisisitiza kuwa siasa zinapaswa kuwa njia ya kuboresha maisha na si chanzo cha mgogoro.
Doing their politics in a mature manner. We want the youth who are being used or who want to engage into politics to do it with a lot of care so that we avoid the loss of life.
Currently, we have serious financial burdens, though we are carrying through, so whoever can come in and help, we'll appreciate. Apart from that, I have just a little message to the youths. Let us just try. It is not all problems are solved through violence. Sometimes you just talk out your way when there is a problem.
Tunahuzunika sana na tunaomba tu wale.
Na picha za mtu anaye